Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ile kauli ambayo ameweza kuisema meneja habari wa klabu ya soka ya Simba hapo siku ya jana kupitia mtandao wake wa kijamii, ambapo tunaona kwa upande mwingine aliweza kufunguka kuhusiana na ishu ya serikali kuweza kuwasafirisha mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea pale Afrika ya Kusini na kuweza kuwapa kiasi cha shilingi 1,200,000 kama fedha za kujikimu wakiwa pale nchini Afrika ya Kusini. Ngoja tunukuu maneno ambayo Ahmed Ally ambaye aliweza kuandika siku ya jana na akaweza kuwa gumzo nchi zima, kisha tutakuja kuambia ambacho Haji Sunday Manara ameweza kumjibu Ahmed Ally siku ya leo. Fahamu Ahmed Ally aliweza kuwaposti mashabiki wa Simba ambao wamejilipia nauli na kwenda pale nchini Misri kwa ajili ya kuitazama mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Kisha akaandika hivi: baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao kusafiri kwenda kuipa sapoti timu yao nchini Misri. Kila shabiki amejilipia dola 1200 sawa na 3,126,000. Hili swala la serikali kusafirisha mashabiki nitatoa maoni yangu nikimalizana na Al Ahly. Sasa hivi akili inawaza namna ya kufuzu nusu fainali, ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo. Kwa mashabiki mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa sawa na 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipwa kuishangilia timu yao, na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao. Yani serikali imeilipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataiomba serikali wagharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima? Twaha Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza, ni mashabiki wake na mashabiki wake, utamnyima? Akaendelea kusema hivi, halafu nyie nyuma mwiko, acheni zuga, huwezi kulipia nauli watu 48 ukajidai eti unawapenda mashabiki zenu, wakati kwenye mechi yenu juzi mashabiki wameumia, wamepigwa mabomu ya machozi, watu wamepata vilema na mjasema chochote, halafu uje uzuge eti unawapenda watu wenu. Ndugu zangu wana Simba, hili swala lisiwatie unyonge na wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tuendelee na utamaduni wetu kujisimamia, tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri dezo. We are Simba, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna hadhi kubwa. Let focus na mechi yetu ya Ijumaa. Huyo ni Ahmed Ally kwa upande wake akitoa yake ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri. Sasa ndugu Haji Sunday Manara siku ya leo ameweza kumjibu Ahmed Ally. Manara anasema hivi: Football it is all about respect. Ni fair game kwa kila kitu. Ni mfumo mzima wa maisha ya wanamichezo ndani na nje ya uwanja. Haijalishi umeumizwa kiasi gani au umepata donge la ukubwa gani rohoni. Kuwaita wenzio machawa wa viongozi wao sio ustaarabu, haipendezi na umewavunjia heshima zao ukizingatia wanafamilia zao na wamejipata kuliko wewe unaishi banda la uwani. Nimeona video ya waliosafiri na wengi wanawafahamu ni waajiriwa na wengine ni wajasiriamali wanaoweza kukulisha hadi unagoo kwa Israeli. Kuna hadi banners walioruhusiwa na ofisi zao huko wataonekana vipi na familia zao zitawachukuliaje? Hivi wewe unapokuwa unazurura barabarani kuhamasisha hadi kuzungusha uno na kuwasifu kinajaribu tena na Anko Mudi, unakuwa chawa wao au unatimiza wajibu wako wa klabu? Serikali hizi zetu kupitia balozi zetu nje mara kadhaa imekuwa inasaidia kwa hali na mali mashabiki wetu wanaosafiri nje. Waulize washabiki wa timu yako tuliosafiri nao kwenda Kitwe Zambia 2018, nchi ilibeba jukumu gani? Ulikuwa ushakuja town kutoka na Kapanya au leo ndio unawaita wenzio machawa? Serikali ilichokifanya ni kurahisisha mambo kwa uzito ilionao yenyewe na kwa kuzingatia ukaribu wa kutoka Dar kuelekea Pretoria, Afrika Kusini. Na good luck, hakuna hata maombi ya visa. Safari ya Misri ni ndefu plus visa ulitakaje kwa mfano? By the way, imezingatia maneno yenu pia kuwa makolo hawapendi vitu vya bure. Okay, nimeongea na Kimbinyiko, njoeni Mbezi stand sasa saa 3 usiku leo watawasafirisha kupitia Bugatti. Safari ya kwenda Cairo itaanzia pale. Kesho asubuhi mtakuwa mshafika Nairobi, kisha usiku wa Alhamisi mtakuwa Kampala. Mdogo mdogo mtatembea hadi South Sudani na kufikia alfajiri ya Ijumaa mtakunywa chai na magimbi pale pale. Hao mtatokea Khartoum usiku. Siku ya Jumamosi mchana mtakuwa Cairo, mtaenda kulala Masjidi Hidu na baadaye mtaenda uwanjani kukandwa tano zenu. Vipi, umerizika? Bumbavu. NB, heshimu klabu yetu, heshimu viongozi na mashabiki wetu, tutakuheshimu. Ukirudia kuwaita majina ya kuwadhalilisha, nitaachia meseji yako ya kuomba kuja Yanga kufanya kazi. Sema su. Huyo ni Bugatti kwa upande mwingine akimcharua Ahmed Ally. Nini mtazamo wako kwa hiki kinachoendelea? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na sisi tutakuja kuyasoma.